Kwanza kabisa inabidi uwe na discipline, unajua eh? Mimi na Ali tuna communication nzuri sana, tuna chemistry nzuri sana. Nimeishi maisha magumu sana na nataka kuishi maisha mazuri sana. Hapana. Saa nyingine mkila mchana ndo fresh yani. Usiku mna njaa lakini mnakuwa kama mnajikausha kwamba bana poa tu yani kama uelewi, lakini
Kwanza kabisa nataka nikupe hongera kwa kuweza kupata ubalozi wa Blessed Delina. Ni kitu kizuri na ni kitu kikubwa, na kama unavyoona Blessed Delina ni kampuni ambayo ina vitu vingi vizuri hasa vinavyohusiana saa, simu na kila kitu.
Asante sana, nashukuru.
Kwanza ningependa kujua hii dili umelamba shilingi ngapi?
Ni hela nzuri tu, imeshiba, imetulia, imetuna.
Na ni mkataba wa muda gani?
Miezi mitatu.
Na ni miezi mitatu kwa maangalizo, inawezekana ukachukua tena hata miaka 10.
Yes. Yeah.
Na mbali na hii sasa, kupitia ubalozi ambao umepata, tunaona Niffer ulianza kidogo katika biashara, ulianza na nguo, mara tukaona maduvet, mara tunaona vitu vingi. Na hii ni vitu, yani ujasiri huu wa biashara ya nguvu ukizingatia una miaka 24 tu.
Ujasiri wa biashara unatokana na maisha ambayo mimi nataka kuishi, lakini pia umetokana na maisha ambayo nimeishi. Nimeishi maisha magumu sana na nataka kuishi maisha mazuri sana. Kwa hiyo ujasiri wa kutokukata tamaa, kuendelea kupambana kila siku hata kama nakutana na vikwazo na changamoto za hapa na pale, na upata kutokana na goals ambazo nimejiwekea mimi mwenyewe.
Unajua kuna watu wakikuangalia wanaweza kujua Nisha ni mtoto fulani umetoka kwenye maisha ya kitajiri, ukipiga ngeli pale anajua ni mtoto ambaye amesoma shule zile nzuri. Na sasa unavyozungumzia kwamba umepitia maisha ya shida, hii ikoje?
Nimepitia maisha ya shida ni kwa sababu naonekana nimetokea kwenye familia ya kishua labda, kwa sababu mimi nimejifunza kuridhika na shida zangu. Unaelewa eh? Alafu ukiwa unaishi maisha ambayo yanaonesha furaha kwa watu. Peace is expensive. These people just don't know. So mimi naishi maisha yangu kwa furaha, nimekubali, nilikuwa nimeridhika na shida zangu kwa sababu hata familia niliyotoka ilikuwa ni familia ambayo saa nyingine mkila mchana ndo fresh yani. Usiku mna njaa lakini mnakuwa kama mnajikausha kwamba bana poa tu yani kama uelewi, lakini hivyo yani.
Niffer, kwenye duka lako kuna kipindi kama wiki mbili wiki tatu ulitoa mtu kafanya kama vitu vya kichawi chawi. Ile sijajua ilikuwa ni nini, na hata baada ya kuchunguza labda uligundua ni nini.
Kiukweli sisi tulifanya tu dua. Yule mtu alikuja pale akapaka kinyesi na nini na nini, akaacha kama vitu vimefungwa kama dawa kwenye mfuko wa nguo zetu ambazo tumetundika pale dukani. So I was like, hivi vitu nilishavitegemea toka zamani and I'm very ready kupambana navyo. Kwa hiyo hata kama mtu atakuja pale atajifanya nini, anakuwa anajitekenya na kucheka mwenyewe kwa sababu sisi ndo wale tunaosaidiwa na Mungu. Yani hata ufanye nini uwezo kani, yani labda alitegemea hapa nitaogopa nitafunga duka siku 7 nini, maisha yanaenda.
Niffer, kuna watu wengine wanaweza kaongelea tofauti juu yako, hasa kulipopitia issue ya Kiba Sama hii ambao watu walichukulia tofauti baada ya kuvaa jezi na ukaonekana na Kiba, lakini hapo hapo mkewe naye akaamua kujitokeza kutaka taraka yake. Kwenye hii kama Niffer umeichukuliaje? Inawezekana wewe kwa upande mwingine mlikuwa mna vitu vingine tofauti kabisa.
Kwanza kabisa unajua ili maneno ya kuumize sana inategemea wewe mwenyewe una uhusiano gani na huyo mtu. Je, mna uhusiano mzuri au uhusiano mbaya? Mimi na Ali tuna communication nzuri sana, tuna chemistry nzuri sana. Kwa hiyo mimi hata nikipataga changamoto, sio hata hii tu ya Samakiba Foundation. Yaani nikikutana na changamoto yoyote hata inayonihusu mimi personal, nadhani yeye ndio huwa mtu wa kwanza mimi kumwambia. Kwa hiyo hata nilivyoona hizi negative comments nilimwambia, nikamwambia nimeona 1 2 3. Akanielekeza namna sahihi ya kudeal nazo, ndio maana hujaniona mimi najibu chochote, natukana mtu yoyote, sijui naandika vijembe, nafanya nini, niko vizuri, a very classy lady doing my business and life goes on.
Kwa hiyo kutumia busara kama Niffer, kwa sababu ngoja nimfuate mkewe DM nimwambie mbona hivyo.
Hapana.
Na katika vitu vingine ambavyo Niffer unafanya, kwa sababu kuna watu wengine wanaweza wakakuangalia kwa mtazamo tofauti, wakasema Niffer anaringa, Niffer yuko hivi. Natamani uwaambie ni jinsi ulivyo. Kuna mwingine labda anataka kuja dukani pale, lakini Niffer bwana, labda Niffer kuna vitu anavichukulia tofauti.
Mimi ni mtu ambaye kwanza I'm very charming. Yaani mimi napenda sana watu. Lakini pia ni mtu ambaye namwamini sana Mungu. Na kama unampenda Mungu basi lazima upende watu wake. Watu ambao mimi siwapendi kwenye maisha yangu ni wambea wambea na wanafiki wanafiki. Yaani hao sipatani nao kabisa, na ndio maana mimi nina watu wachache sana ambao nazungumza nao. Na nina watu labda wawili tu ambao naweza nikawa nawaambia vitu ambavyo vinanihusu mimi personal. Kwa hiyo mtu yote ambaye anataka kuwa karibu na mimi sawa, lakini uwe una sababu ya msingi, kwa sababu kama hatuna sababu ya msingi ya kuwa karibu, tunakaribisha umbea na unafiki, kuchunguzana maisha, umekula wapi, hela yako imetokea wapi, umeipataje, umeitumiaje. Kimsingi ni vitu ambavyo havikuhusu. Kwa mfano kama wateja, mimi nawakaribisha sana kwa sababu nawahitaji, nafanya promotion kwa sababu nataka waje. Ila hawa watu wengine wengine na nini,
Niffer, napenda pia uweke hali ya hewa ikae vizuri. Kuna watu walikuwa wanajiuliza Niffer na Devotha alikuwa amepanic akazungumza hivi na hii waliwekaje? Maana wakasema mbona Niffer amekaa akaweka safi akamalizana, watu sasa wakaanza kurudi upande wa Niffer, kumbe Niffer hivi na hivi. Kwenye hili ulilitengeneza vipi?
Actually nilivyoona nilijua tu ni mzazi atakuwa amepanic, unaona, na yule ni mtoto wake, huwezi ukamlazimisha kwamba hebu kuwa sawa bana, mimi mbona sina noma, unaelewa. Lakini baada ya yeye kuzungumza na mimi ndo aliona kabisa, kumbe Niffer yuko hivi, ni mtaratibu. Unajua kwa mdada mwingine mwenye akili za kifyokofyoko, vile alivyochambwa vile, angetoka huko alikotoka naye angeandika mabonge moja ya matusi, unaelewa. Lakini mimi nilikuwa zangu kimya, hata siku mzozo, yani sikufanya, yani niliona tu ni kama vitu vya kawaida, tushasema mengi, sembuse hilo tu. Na mimi nikiwa najua kabisa nia yangu ni nzuri, na yule mtoto ananipenda sana, umeona ehe. Kwa ndio maana hata tulivyoongea na nini, akaona okay, she's a good person. Akaniambia wakati mwingine ukitaka kutoka, toka naye, lakini subiri kwanza hizi drama drama zipungue, kwa sababu ukifanya sasa hivi unaweza kaona ni kwa sababu ya drama, ila wakati mwingine ukitaka kutoka, just go out. Yeah.
Watu wengi pia nao wakaona maana Zabibu Kiba alikuwa na comment kwako, mnacheka na nini, ikatengeneza mambo fulani hivi, watu vipi vipi, yani vikaunganisha mambo.
Yeah, yani mimi ni mtu mzuri Imelda. Mimi ni mtu ambaye nina moyo mzuri sana. Na ukiwa na moyo mzuri sana unaweza ukaendana na yoyote, awe na kiburi, awe na dharau, awe mchoyo, awe ndo huyo mimi yani. Kwa hiyo mimi naendana na watu wote. Wale watu hawana roho mbaya, hawajui kunifanyia ubaya, nafanya nao kazi vizuri, tunashirikiana nje pia ya biashara, kwenye dua, Ramadhan tuko tunaenda kusali pamoja usiku msikitini. Kwa hiyo ni watu ambao tuko close yani. Yeah.
Sasa napenda ungezungumzia vitu vingine hasa kwenye Niffer, ni kitu gani ambacho kingine sasa umekiendeleza na watu wanapaswa kukijua?
Si ni vitu vingi kwenye biashara zangu, right? Kwa mfano sasa hivi very soon tutaenda ku launch sabuni zetu za usafi ambazo zinahusika na kusafisha tiles, nini, vyoo hivyo. Lakini pia kuna Niffer Interiors ambayo inahusika na vitu vya ndani. Unataka mafundi rangi, unataka maduveti, mashuka, manini, ipo. Tuna Niffer Outfit Store ambayo inahusika na mambo ya nguo, mavazi, kila kitu. Tuna hii Niffer Group of Companies, yani ndio imebeba vyote, lakini pia ina deal na mambo ya advertisement na influencership. Unataka brand ambassador, unataka influencer, unadhani mimi ni mtu sahihi kufanya kazi na wewe, you're welcome. Yeah.
Na hivyo vote wanavipata wapi? Wanavipata wakifika pale kwenye duka lako la Niffer Outfit, wataweza kuelekezwa, au hiyo nyingine mambo ya mapambo ya ndani.
Mfano kama hiyo ya mafundi rangi na nini na nini huwezi kuwakuta dukani. Yani kwa sababu ndio sehemu ambayo unakuwepo mara nyingi. And actually ile duka limeshakuwa dogo. Kwa Mwenyezi Mungu akifanya wepesi inshallah tutaongeza mengine zaidi. Ni mipango ambayo iko njiani. Wakae tu mkao wa kula.
Mimi napenda tukiwa tunamalizia kuongea na msichana ambaye anachipukia kama wewe, kwa miaka 24 umeweza kufanya vitu vingi, natamani uzungumze nao, yani kuna njia gani za kupita. Kuna mwingine anafikia muda Niffer kudanga labda hivi.
Kwanza kabisa inabidi uwe na discipline, unajua eh? Yaani ukiwa unafanya kitu chochote na hauna adabu, wallahi matokeo yanakuwa ni mabaya sana. Mimi naweza nikasema adabu yangu na discipline yangu imenifikisha sehemu nyingi. Na discipline sio kusema shikamoo kwa mtu, hapana. Discipline ni kutambua kwamba hawa watu walionizunguka ni watu ambao niko nao kwenye mazingira ya kazi, sitakiwi kutembea nao. Kwa sababu ukitembea nao utaanza na mmoja, watakuja wawili, watakuja watatu, mwisho wa siku crew nzima umetembea nayo. Lakini pia inabidi utambue kwamba kwa kila unachokianza, kianze na Mungu, kimalize na Mungu. Ni jambo la muhimu sana. Lakini pia shirikiana na watu, wasikilize watu, tafuta mawazo ya watu tofauti tofauti wakuelekeze. Kichwa cha mtu mmoja na mawazo ya watu wawili au watatu hawezi kuwa sawa hata siku moja. Yaani natamani hata ningekuwa na podcast na wewe nikaongea, wangeweza kunielewa kwa undani sana. Waache kujaji watu kupitia mitandao. Mitandao ina vitu vingi sana. Sana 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 sana. Na wasema uongo. Hata mimi pia naweza nikapost kitu cha uongo. Unaelewa eh? Yani that's social network, that's social media. So they have to be extra careful na waishi maisha yao ya kweli kutoka moyoni. Mungu atawafungulia.
Na mwisho kabisa Niffer, watu wanaweza wasijue wewe mtu wako ni nani. Ndio maana akasema Niffer anatembea na huyu, Niffer anatembea, kwa sababu hujawahi kuweka mahusiano yako wazi. Unafikiri ni kwa nini unatarajia kuyaweka lini ili watu wapunguze anatoka na yule, anatoka na yule?
Na nadhani pia wanaongea hivyo, anatoka na huyu, anatoka kwa sababu sijawaambia na date na nani, unaelewa eh? Na kwa sasa hivi bado sioni kama ni muda sahihi sana kumweka moja kwa moja kwamba ndo huyu. Nitaonesha ishara kwamba ninaye mtu jamani, ameniletea maua, jamani tumetoka na nini. Nitaendelea kuonesha mazingira kwa kwenye mahusiano, lakini mpaka kuweza kumuonesha atakuwa amenikamata sana akili. Lakini natamani ni prove nikiwa nimeolewa. Yeah.
Na kuna ile nani na kuna kinani kilitembea, unasema wewe unaombwa namba ya rafiki yako, unaanza hajaolewa, hujaolewa.
Unatoa toa namba. Mtu anakuomba namba rafiki yako, huyu ana mtu, nani kakuuliza?
Mimi naomba nikushukuru sana Niffer, lakini tutakuja tena wakati mwingine tukafanya sasa vitu vingine vizuri vya dukani ili mambo mengine, kwa sababu tusikutane tu kuzungumza mambo yale, tunatakiwa tukutane, tubebane, tusaidiane na mambo yaende mbele.
Yeah, thank you so much. Nashukuru.
Asante sana.
Shoprite.